Walimu na familia zao sasa wanatarajiwa kuhamia bima ya matibabu ya SHA baada ya mkataba wa bima ya kibinafsi wa shilingi bilioni 20 kukamilika. Tume ya kuajiri walimu nchini TSC imetangaza kuwa uhamisho huo utaanza kutekelezwa tarehe mosi Disemba mwaka huu. Walimu wanatarajiwa kupata bima kamili kupitia mpango wa SHA, lakini wameonya kuwa iwapo mpango huo wa serikali hautatimiza matarajio yao, basi wataifutilia mbali bima hiyo, kama anavyotuarifu Brenda Wanga.
Baada ya miezi kadhaa ya majadiliano baina ya serikali na walimu, hatimaye pande zote zimeafikiana kwamba walimu wote watajiunga na bima ya afya ya SHA.
We are working towards a seamless transition of our teachers to the new medical scheme.
Baadhi ya manufaa ya bima hiyo kwa walimu ni matibabu ndani na nje ya nchi, kulazwa hospitali, matibabu ya macho, meno, zile za kujifungua kina mama na gharama ya mazishi.
New cover has indicated that it will incorporate at least the principal, the wife, the spouse or the wife or the husband, and 5 children. If there are more, then the teachers will be informed about what is supposed to be done in case of more numbers than the ones that are there. Otherwise,
this scheme is going to improve much, much more what we had earlier. So if we had additional benefits, surely, and that is what we can go for. So it was stated.
Baada ya mkutano wa leo baina ya TSC, vyama vya walimu na uongozi wa SHA, walimu wanasema wameshawishiwa kwamba bima ya SHA itawafaidi. Mbali na hayo, walimu wanasema hakikisho la serikali kwamba watapata huduma kwa haraka pia limewavutia.
Operations could not be very definite, but we've been told here it is forward. 4 minutes? 4 minutes.
4 minutes.
Yeah. Look at issues of pre-authorization that weighed us down every other time.
The number of health facilities have also increased from 800 to 9,600, just at the beginning.
800 9,600.
So that means that the teachers will have access to more health facilities than before.
We're looking at expanding this list to include level 6 hospitals, level 5 hospitals, level 4 hospitals, level 3A, B hospitals, and level 2 hospitals. In terms of ownership, public, private, FBO. So the offering here for teachers will actually be much improved and expanded.
Hata hivyo, walimu wameionya serikali dhidi ya kutotimiza ahadi zao kwao.
This scheme has a very clear cancellation clause that calls for a notice to be given within 30 days. I think I'm right. And then cancellation can come in 3 months. So let us not get worried.
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.